3 2 1, let's go. Mandala vipi?
Naambia ndugu yangu, ya siku nzuri.
Kwema kabisa. Leo tofauti na hizo siku za nyuma.
Tuna hasira, tuna uchu, tuna uchu, yani tuna uchu.
Leo
Sisi tuna uchu. Tunafanya ndio leo yani.
ndo leo.
Ujue tumenyanyasika. Heshima imepungua ndani ya Simba. Tumezalaulika leo hii hata wachambuzi kuwasikiliza eti dabi Simba na Yanga asilimia kubwa anapewa Yanga muda wote. Kwa dharau tulioipata misimu yote minne hii kwa kufungwa na Yanga mara tano mfululizo. Huwezi kumlaumu mchambuzi kutudharau sisi. Hawezi kulaumu ama kampuni ya kubeti sisi kutudharau, si ndio? Kutokana na matokeo tunayopata. Leo tumekuja kurudisha heshima yetu. Ukiomba heshima kwa ungwana ikishindikana unaichukua kwa nguvu. Kwa hiyo leo tumekuja kuchukua heshima yetu kwa nguvu.
Kwa nguvu una maana gani?
Leo utaona kwa nguvu leo. Kikosi tutakiona leo.
Au kwa sababu refari hajatoka Misri?
Sikiliza. Na mimi nimependa hiki kitu. Tungemfunga Yanga alafu refa akatoka nje ya nchi, wangesema mna bahati refa akatoka nje. Sisi tunataka marefa hao waliopangwa. Na ingewezekana yule aliyekuwa refari wa pili anaitwa nani yule? Kayoko. Ndio mimi nilitamani achezeshe yeye Kayoko.
Kwa maana gani?
Yaani sisi tumpige Yanga afu refa Kayoko. Yaani tunampiga Yanga na refa wao.
Nini?
Tulitaka tumpige Yanga na refa wao Kayoko. Sisi ndio tulitaka wana Simba.
Kwa hiyo Arajiga yeye ni wapi?
Anajika yule ni refari ni mzuri. Ni refari wa international, refari wa kimataifa ni mzuri.
Hata Kayoko pia naye.
Sawa, Kayoko bana, Kayoko mambo yake yanajulikana Kayoko. Kayoko refa anajulikana mambo yake ajabu ajabu anajulikana. Ila sisi tulipenda wana Simba refa we yeye. Piga Yanga na Kayoko wake.
Vipi angekuwa Kefa Kayombo leo?
Nani?
Kefa.
Wewe mwandishi. Sikiliza. Leo tunaenda kuangalia dabi. Dabi yenye ufundi.
Sawa.
Unajua kadri maisha yanavyozidi kwenda, mpira unabadilika Tanzania. Zamani dabi ilikuwa pia ni kupiga yani butua butua. Sasa hivi dabi inaongozwa na mbinu, ufundi pamoja na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Leo tutashuhudia mpira mzuri. Ukimwangalia Yanga kasajili wachezaji wake wazuri, Simba kasajili wachezaji wazuri zaidi. Umeelewa mwandishi?
Mandala, mimi na swali hapa. Swali langu ni kwamba kauli ya kocha Fadlu kusema yeye hana pressure na nadhani Yanga ndio wenye pressure zaidi. Ile kauli imewachanganya watu wengi, kila mmoja akatafsiri kivyake. Wewe ulimuelewaje?
Sio yeye. Sisi wana Simba, wewe umekosea kusema Fadlu akasema yani sisi hatuna pressure.
Nyinyi wana Simba hamna pressure.
Wewe unaona sisi tuna pressure? Waandishi, mnaona sisi tuna pressure?
Hamna pressure. Nakuona Mandala, nakuona.
Simba Day uliona tuna pressure sisi?
Sasa Simba Day pressure ya nini?
Na no, nakuuliza tu swali. Maana pressure timu msimu unavyoanza pressure la kuwepo. Sisi ndo mashabiki wenye furaha kuanzia Simba Day mpaka sasa hivi tumenunua jezi zetu, tumefurahia timu yetu. Sasa wao maswala yanakuwa nayo wao, pressure kwa nini wanaipata wao? Labda nyinyi hamjamuelewa kocha Fadlu, ngoja niwafafanulie. Pressure Yanga inakutaje? Hawa watu tumewafunga mara tano mfululizo. Hawa watu wamekosa ubingwa misimu minne mfululizo. Kwa nini wana furaha? Ndio pressure. Sawa sawa kama mwanamke umfumanie na mwanaume, alafu wewe unacheka tu, umfukuze.
Yaani kama ukinipiga sawa nimekupiga.
Haya, nisikilize. Yaani sisi tulichokifanya kwa Yanga kama vile mwanaume amfumanie mkewe, alafu akirudi nyumbani kama hakijatokea kitu. Mke wangu kaniwekea maji chooni, mwanamke atakosa pressure?
Mwanamke anapata.
Atapata pressure apate?
Anapata.
Ndio Yanga. Umetufunga mara tano, tumekosa bingwa misimu minne alafu tuna furaha. Kwa nini msipate pressure?
Kwa hiyo tusitegemee malalamiko.
Wewe mmemwelewa kwanza kocha, umemwelewa?
Hatutegemee malalamiko.
Yaani nimejaribu kufafanua mmuelewe kocha kwa nini wana Simba hatuna pressure, kwa nini Yanga ana pressure? Kwa sababu tumefungwa na wao mara tano, tumekosa ubingwa misimu minne, lakini tuna furaha. Kwa nini Yanga asipate pressure? Lazima apate pressure, watu wanajiamini nini? Ndio maana nakwambia leo Yanga wana pressure, sio sisi.
Kwa Yanga leo ndo kapoteza.
Yanga ana pressure na hii mechi nakuhakikishia leo hapa kabla mechi haijaanza imebaki masaa kadhaa. Leo Yanga hawezi kunusurika mbele ya Simba. Hawezi kunusurika kwa chochote, kwa lolote. Kunusurika. Yanga hawezi kunusurika katika mtego uliotegwa na Simba leo.
Hata tukisema tuheshimu mpira
Yaani leo ndo mara ya kwanza mpira unavunjiwa heshima.
pamoja na matokeo yake matatu.
Kuna matokeo matatu. Leo mpira unavunjiwa heshima. Yanga hawezi kunusurika kwa sababu Simba imesajili wachezaji wenye uchu na magoli. Safu ya ushambuliaji wa Simba kuanzia namba 8 na mawinga pembeni wana uchu na magoli. Unapomuongelea Gravity Person People Mpanzu, the Gravity Person People, huyo Mpanzu unamuongelea winga hatari. Unapokuja unamuongelea katikati hapa kuna mtu anaitwa Nabii Kamara, mzee anaitwa mzee wa don't touch pass, zinapigwa vichaki.
Hapa anafanya hivi. Don't touch pass, unazijua wewe. Wewe ushakuziona wapi?
Nimeziona Simba tu.
Don't touch pass. Yaani anapiga hivi Dabi Kamara. Cha! Hapa anapiga hivi. Unanichafua. Alafu kupambana huku nyuma huku kuna beki mmoja Sharobalo kutoka Wydad hapo. Lina matatu muone, lina matatu. Limetulia hapo, anauliza mnasemaje? Leo kazi ipo hapo mbele. Huku una mwalimu, huku una Mpanzu, katikati una Maema. Yaani sikiliza.
Kwa hiyo
Una mwalimu, una Mpanzu na Maema, pale juu una Mkwala.
Yanapo Jean Charles Ahoua kaanzia nje.
Nisikilize. Hii Simba si ndo tunaamua kikosi tukipangeje.
Sawa.
Yaani ni timu ya kwanza kusajili safu ya ushambuliaji wachezaji 10, washambuliaji 10. Yaani Simba ina safu ya washambuliaji wachezaji 10. Tuna uwezo kwa mpaka forward wowote, winga yoyote anacheza na tunapata matokeo. Leo Yanga ana pa kutokea.
Kwani lijibu hili swali au jamaa ambaye alitumia message, timu bora kwa sasa Tanzania ni timu gani?
Wewe viwango vya ubora unavijuaje? Tanzania hakuna timu bora, kuna timu bora Afrika.
kwa nini Afrika?
Yaani viwango vya ubora vinachukuliwa kwa bara, sio kwa nchi.
Kwa nchi pia unaanza kukua.
Nani timu bora? Wewe nitafutie renki ya nchi.
Hapana, kwa nchi pia unaanza.
Sisi tunaongea na wewe Mandala.
Renki ya nchi sawa, nyi waandishi. Mshaikuona renki ya nchi?
Renki?
Ya nchi.
Renki ya nchi inatokana na ubingwa.
Renki ya nchi ushai kuona ni table, ushai kuiona wapi table?
Inatokana na ubingwa. Ndio nasema inatokana na ubingwa.
Unaweza ukanionyesha table ya nchi?
Inatokana na ubingwa.
Sio kutokana. Table ya nchi ushai kuiona. Ila kuna table ya bara. Barani Afrika table imekaa hivi. Timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Alafu ndio niambie timu gani bora?
Sawa, kwa hiyo kwa Tanzania timu namba 1.
Wewe swali wewe umeuliza kwamba timu bora Tanzania timu gani? Nimekwambiaje? Renki zipo ya bara ambayo ni Afrika. Ukiangalia renki ya Afrika utaona timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Mimi nakuelewa vizuri unavyoelewesha hapo.
Kwa hiyo hapo ndio tutaipata timu bora timu gani Tanzania katika kuanzia namba 1 mpaka namba 10 kuna timu gani?
Ndio nikasema sasa kwenye
Jibu wewe swali mwandishi. Kuanzia namba 1 hadi 10 kwa Afrika kuna timu gani ipo?
Simba wapo, si ndio uhalisia?
Sio Simba wapo. Kuna timu gani ipo kutoka Tanzania?
Kuanzia rank namba 1 kwa bora Afrika.
Mpaka 10 kuna timu gani?
Simba yupo pale.
Simba yupo, ndio bora sasa.
Sasa nikasema tuje kwa Tanzania timu namba 1 ni ipi?
Si ndio bora Simba? Nimekwambiaje? Hakuna renki ya nchi. Renki ni Afrika. Ili tupate timu bora kutoka nchi yetu, tuangalie renki ya kafu ya Afrika.
Yaani hapo ndio unatuelewesha.
Kitaalamu hapo natumia.
Yaani hapo ndio unatuelewesha.
Natumia elimu sasa hapo.
Sawa.
Nimekaa chuo mwaka na nusu, nimetumia bilioni 1 nakupa elimu bure. Ukitaka kujua timu bora ya nchi yako, angalia kwenye renki ya kafu. Muangalie wa kwanza, wa pili mpaka nimekuuliza kuanzia namba 1 hadi 10, Tanzania timu gani ipo? Nijibu, timu gani? Renki ya kafu mwandishi nijibu, kuna timu gani ipo kuanzia 1 hadi 10? Timu gani?
Simba.
Simba ndio timu bora.
Lakini kule wanapanga kutokana na pointi katika mashindano.
Sawa, haya ni matokeo tu, sikiliza. Haya matokeo ya kuchukua ubingwa ni matokeo tu hapa katika nchi yetu. Haya matokeo tu, tunacheza ligi yetu, tunajua wenyewe ligi yetu ilivyo. Wewe bora bora unashindwa kumtoa Mwarabu hapo, ukacheza robo finali.
Kwani labda kwa lugha nyingine kwa kuwasaidia wale ambao wanasema hawana D mbili. Kwani timu inayochukua kombe labda tuchukulie mathalan tuseme kwa misimu mitatu mfululizo. Hii timu tunaweka kwenye kiwango gani? Misimu mitatu mfululizo bingwa yeye.
Ni bingwa. Ndio maana inaitwa timu bingwa, sio bora.
Sio timu bora.
Kuna tofauti wa ubingwa na ubora, lazima uelewe. Kuna big difference ubingwa na ubora. Wewe umeongelea bora, hujaongelea ubingwa. Unapoongelea ubora, unaongelea kuanzia uendeshaji, unaongelea kuanzia mashabiki, unaongelea kuanzia timu, financial, ndio ubora wa timu. Timu inaweza kachukua ubingwa afu isiwe bora. Na ndio maana ili unielewe, Afrika kuna timu imechukua ubingwa wa Afrika hapa. Lakini ukiangalia katika ubora vilabu vya kafu hayupo hata namba 1. Uongo kweli? Piramidi ipo namba ngapi? Namba 6. Lakini imechukua ubingwa. Kwa hiyo kuna timu bingwa afu kuna timu bora. Nyinyi usichanganye ubora na ubingwa. Bingwa Tanzania Yanga ndio bingwa. Kwa ubora Simba ndio bora.
Yaani hapo unafafanua.
Definition sasa hapo natumia elimu.
Sawa, Mandala, tutoke turudi katika mchezo wa leo wa dabi. Ligi ndo inafunguliwa leo hii. Kwa mtazamo wako, kikosi chako Young Africans wao wanakuja na nyundo. Je, nyundo itageukia kinyume?
Kichwa sikipo, vichwa vipo. Sisi tushaandaa vichwa shehe. Sisi hatukwepi nyundo. Sisi vichwa tumeandaa na vichwa vipo. Wenyewe wanasema mwana kulitaka utampa alipate. Sisi tushaandaa vichwa, waje na nyundo zao.
Kwa hiyo baadaye mishale ya saa mbili saa mbili hivi Mandala hutokuwa na uso wa huzuni.
Huzuni utoke wapi?
Hutolalamika.
Wewe huzuni wewe unaua, sikiliza.
Mandala hutolalamika.
Hebu no, nisikilize, ngoja.
Mandala hutolalamika.
Unaua. Una Mpanzu Gravity Person. Una Selemani Mwalimu, una Morris Ibrahim. Huzuni utatoa wapi mwana Simba?
Kwa hutohuzunika Mandala.
Yaani utahuzunika kupitia nini? Labda Yanga wana beki gani? Yanga wana beki gani kumkaba Selemani Mwalimu?
Hawana.
Yanga wana beki gani wa kumzuia Maurice Ibrahim?
Hawana.
Yanga wana beki gani wa kumzuia Mpanzu Graphic Person?
Hawana.
Wana nani wa kumzuia?
Hawana.
Ushauri wangu na mshauri Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala, mechi ya leo kama alipangwa acheze, haombe asicheze hii mechi.
Ataaibika.
Kwa sababu sio kuaibika. Hii mechi hatuna mswalie mtume, sisi tunaenda kumgaragaza Yanga. Leo hii Yanga akifungwa, beka akiwepo Zimbwe Junior, lawama zitamjia yeye kwa sababu katoka upande wa pili, itaonekana akauza mechi. Kwa kuepuka lawama, Zimbwe leo mechi aombe asicheze, ajiepushe kwa maslahi yake wa mpira. Huu ni ushauri wangu jamani. Tunajua mpira wetu ulivyo. Leo hii Yanga akifa, beki Zimbwe utasikia kila mwana Yanga. Zimbwe katoka Simba, Zimbwe katoka Simba, Zimbwe katoka Simba. Lazima tuelewe, nimemuomba Zimbwe leo asicheze.
Kwa mpaka mpira unaisha, Simba anachukua ngao ya jamii ngapi ngapi?
Sikiliza, dabi hii ni dabi.
Sawa.
Dabi haina magoli mengi. Ukiona dabi mtu anafunga magoli mengi unajua watu wameroga. Leo tunampiga goli mbili safi. Goli mbili safi.
Kwa hutakuwa na lawama na mwamuzi.
Goli mbili safi.
Arajiga unamzungumziaje?
Nisikilize. Nani?
Arajiga.
Sasa Arajiga sisi tunataka achezeshe Kayoko. Kayoko.
Tunasema kwa sababu Arajiga ndo tayari
Yeah.
Ndio tayari huko, mzungumzie.
yupo kiwanjani.
Ni refa mzuri. Ni refa mzuri, refa international, hatuna lawama naye.
Kwa hiyo tusitarajie malalamiko.
Hatuna lawama naye.